Lakini bado Sahil, unaona itoshi, unaendelea kuyapekua maisha yangu. I hate you Sahil, na nilikuonya usiyafuatilie maisha yangu, usiyafuatilie Sahil.
Mimi sipo tayari kuona naangamia. Sitaki kabisa kudhalilika. Yule kijana lazima nimtie mkononi. Sahili amekuwa mbishi kwa kipindi chote. Sasa lazima nimtie mkononi, na nitakapomtia mkononi nitamfanyia kitu ambacho hajawahi kufanyiwa katika maisha yake.
Kipombogo, hata mimi yule mtoto ananichanganya sana, tena ananivuruga. Nataka nimpumzishe kwanza ili nijue nitafanyaje, lakini kila ninapomweka yule mtoto ananipuruchuka puruchu, ananichanganya.
Hafi, machozi yako hayawezi kuwa kichaka cha kuficha mabaya unayofanya. Kuna mengi yanayoendelea nyuma ya kisogo chako na watu wanayafahamu. Ipo siku kila dhambi uliyoitenda itakuhukumu. Hujalia bado leo, hujalia bado Hafi. Ipo siku utalia. Tuondoke.
Sitakuacha Sahil.
Boga, mimi nimekufundisha uchawi wa kila aina. Wewe ni mshirikina nguli. Yule mtoto hana kitu chochote pale alipo, hana kinga, hana kitu chochote. Iweje anakushinda? Mama Sarafina,
Kipombogo, huyu ni mama watoto wako, kuwa nayo na huruma basi. Kama mwonee yeye huruma, hata mtoto wake basi.
Uchawi hauna huruma. Ukisha kuwa mwanadamu mshirikina, haitakiwi uwe na huruma.
Sarafina, Sarafina, Sarafina mwanangu.
Yule ataendelea kuteseka siku zote. Nitaendelea kumtesa mpaka pale nafsi yangu itakaporidhika, nitakapoamua mimi mwenyewe. Ila kwa sasa nitamtesa na kumwangamiza.
Afu wewe toka! Ha! Sarafina, kwa nini umekuja huku? Kimbia, mimi nakutafuta. Kimbia. Wewe Sarafina, wewe jeuri. Kimbia. Sarafina.
Namwambia mama Sarafina ananigagaulia, mimi sitaki. Toka huko. Toka. Takuja. Kirudi huku nitakutandika. Natembea kama baunsa. Afu wewe.
Mama Sarafina, Sarafina. Njoo. Nakiri hakika wewe ni mke wangu, ila nitaendelea kuichezea akili yako vile ninavyotaka mimi. Utakuwa kama mshumaa, utawaka, utazima, na wakati huo utakuwa unanimulikia mimi ili mambo yangu yaendelee. Umekuwa mrembo, unavutia kama mbuga za wanyama. Ninachotaka kukuuliza, upo tayari kutumikia kazi zangu ili nikuache huru? Hautaki kujibu. Sasa nitakapoamua uwe chizi utakuwa, na nitakapoamua uwe mzima utakuwa. Sasa ngoja nikurudishe katika hali yako.
Oh, mama, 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 nione. Ah, oh, la, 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 la. Baba nione.
Yes, halo.
Nimeona Sahili kapita hapa.
Sahili mjukuu wake mzee Kama, si ndio?
Ndio.
Sawa. Sawa sawa. Hapo ulipo una kitu gani chenye ncha kali?
Je, mtoto kwenye majumba mabovu? Eh? Kwani usingekuja naye hapa? Unamwachaje mtoto huko? Mbu anamng'ata. Na sindano.
Sawa. Sawa. Sasa tutamkomesha kabisa. Shenzi. Chukua hiyo sindano. Chomeka alipokanyaga mguu wake wa kulia. Alafu alipokanyaga mguu wa kushoto, chota huo mchanga. Niletee, tumkaange, tumkomeshe kabisa.
Kuna mtu hapa jamani, nazalilika mwenzenu mama. Sioni jamani, nazalilika mimi leo jamani. Sioni jamani, nazalilika mimi leo jamani. Kuna mtu hapa eh? Jamani, jamani, mimi sirudi tena. Kuna mtu hapa eh? Jamani, mimi nazalilika leo jamani, hapa jamani. Nazalilika mwenzenu jamani.
Shangazi.
Wewe Zubeda? Zubeda mwanangu. Yaani hata uwe wapi mimi nakujua sauti yako. Eh? Uko wapi mwanangu? Mimi nakujua mama. Zubeda mwanangu. Wewe ni mwanangu kabisa, yani kabisa kabisa. Baba baba.
Kimekukuta nini?
Eh?
Kimekuta nini?
Nimetoka dukani. Baada ya kuja hapo mchanga umeniingia machoni, kwa ndo hivi sioni, yani sasa sioni nyumbani, sipajui, sioni tena mimi. Zubeda. Eh? Ah, wewe Zubeda. Wewe hapo mwanangu, unajua eh? Mwanangu wewe mtoto wa kakangu kabisa. Baada ya kakangu ndo mimi hapa.
Sawa shangazi.
Eh? Afadhali kipenzi changu kaja. Kipenzi, hapo chini hapo kuna sindano yangu, nimetoka kununua sindano. Niangalizie si ipo. Umeiona eh?
Eh, ndio.
Wewe mwanangu kabisa yani.
Unaelekea wapi?
Nyumbani.
Niangaze kwa uhuru, wanadamu
Afadhali, afadhali kipenzi changu kaja.
Wamekufuru wanadamu, mama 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 mama. Mikabla kugusa na papasa na hatari unaniponya na wewe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia. Mikabla kugusa na papasa baba, kabla kugusa na papasa, Mola nione.
Nyumba yetu sasa hivi ina matatizo makubwa sana. Dada yako ndo kama vile Priska naye mjamzito, matatizo juu ya matatizo.
Ungeniambia kutwa kucha
Naomba nikwambie kitu kimoja, mtoto akinyea mkono huwa akatwi.
kama mtoto
Yule ni mdogo wako, na mimba sio kidonda kwamba kitakaa kitatoa funza.
hiyo furaha
Mimba inaleta matunda, atazaliwa mtoto, utaanza kumbeba. Leo hii unamfukuza nyumbani, kule aliko ukiletewa mtu kafa hapa, utamshika wewe?
Sasa unataka nifanyaje?
Nakuomba ukamtafute mdogo wako umlete hapa nyumbani.
Kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia, kutwa kucha na jinamia, kama mtoto najililea. Kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea wapi? Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya,
Sarafina.
wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya.
Mwanangu umeniacha mimi, umeniacha Sarafina. Sarafina, nyonya mama, nyonya.
Wana roho
Wifi, njoo.
Dada, huyo sio Sarafina. Hebu nipe nguo. Hii ni nguo tu, sio mtoto wako dada yangu.
Nikimbia hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya, oh wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya.
Bana aje wewe, acha tu mwanangu. Beda.
Be.
Hebu njoo niletee maji haya madogo mwanangu.
Shangazi.
Usikae mbali mwanangu eh.
Aya. Be.
Njoo mwanangu. Nashukuru sana mwanangu, maana bila wewe mimi ningezalilika, ningezalilika kabisa mwanangu. Yani ungeniona nani? Zubeda, usiwe mbali, umesikia mwanangu eh? Chooni unanipeleka mwenyewe mwanangu kipenzi. Mimi kwa wasindikiza ndani yake hapo hapo. Ulikuwa unafanya nini mwanangu? Nani kwa?
Oh, sawa.
Linadeka hili.
Jamani, mimi nimechoka mama. Shule kunachosha wewe.
Ah, na huyu aje akae kichwani.
Au huko panamtosha alipokaa.
Nyanyuka.
Alafu shangazi,
Abe.
kuna kitu naomba nikwambie. Sina uhakika lakini mawazo yangu yananituma kabisa. Head boy ndiye aliyehusika na kunichoma mimi kisu.
Hmm?
Yeah.
Head boy. Hivi kweli anaweza akafanya kitu kama hicho?
Shangazi, sijamuona sawa, lakini nina viashiria ambavyo binafsi yangu vinanituma niamini hivyo. Cha kwanza, nimemkuta na kisu kama kile nilichochomwa mimi. Sasa tuache kile kisu, maana vile visu viko vingi vinauzwa dukani. Lakini je, kwa nini aje na kisu shule? Kwa hiyo yani mimi tu hicho kitu kinanifanya niamini kwamba yule ndio aliyehusika na kunichoma mimi kisu.
Sasa kama head boy anaweza kufanya kitu kama hicho, anaweza kukuchoma leo kisu, kakuchoma leo umenusurika, siku nyingine si anaweza akakuua.
Ni kweli, ni kweli.
Maana mtu akikuchoma kisu ina maana kazamilia kukuua, sema Mungu tu mwenyewe kaamua kuepusha. Safina,
Sema.
Huna kitu chochote unachojua kuhusu kakako kuchoma kisu?
Hapana, sina chochote ninachokifahamu mama, ila sijui kwa nini kaka Sahili mawazo yake anamtuma kwamba ni head boy ndio alofanya hivyo.
Sijamuona mama, lakini mimi naamini mkifuatilia kuna siku mtakuja kuniambia kweli mimi nasema ukweli. Haiwezekana jina kisu shule. Mimi nakwambia mama, very serious. Ngoja nikabadilishe nguo.
Safina, usimkanie mtu mwanangu, inawezekana.
Ni kweli mama, inawezekana, lakini sina uhakika sana. Mbona head boy ni mtu mzuri sana shuleni.
Nikupe hiyo kazi wewe, kwa sababu nyinyi wanafunzi mkikaa kuna mengi mnaongea. Hebu fanya tetesi ili ujue ni nani aliyemchoma kakako kisu.
Sawa mama, nitalifanyia kazi.
Kipombogo.
Naam.
Mwenzio najuta mimi.
Najuta nini?
Hapa nilipo sioni, macho ananichoma choma. Yaani nina michanga humo sijui kwenye macho nitasielewi mwenzio najuta mimi, sijui hatima yangu mimi nini.
Kwani ule mchanga uliuangalia?
Mimi niliuangalia.
Sasa hilo ni kosa kubwa.
Maskini we Mungu we.
Kitendo cha kuuangalia ule mchanga hali ya kuwa haujachomoa ile sindano pale chini ni sawa umejichoma mwenyewe kwenye macho yako. Kumbuka yule mtoto ndio nyota njema.
Jamani, hatima yangu nini sasa Kipombogo, naomba njoo nisaidie mwenzio, nateseka.
Nikuhakikishie tu, huu ndio utakuwa mwisho wa Sahili, na historia yake itatoweka kabisa katika huu ulimwengu, na watu watasahau kama kulikuwa na Sahili, ama zake ama zangu. Nyota yake nitaizima. Mimi ndio Kipombogo, sijawahi kushindwa kitu.
Mbona nitashukuru. Najuta Kipombogo, naumia mwenzio, wewe acha tu yani.
Ondoa shaka, nisikilize mimi, hilo limeisha.
Basi sawa.
Shangazi.
Zubeda.
Mimi naondoka, naenda kumwangalia Kisusu maana nimemwacha kwenye majumba mabovu. Alafu sasa hivi njaa itakuwa inamuuma.
Zubeda, unamwachaje mtoto kwenye majumba mabovu? Kwani usingekuja naye hapa? Unamwachaje mtoto huko? Mbu anamng'ata, afu wewe upo huku.
Nimekwambia Zubeda, naomba kanichukue mtoto uje naye hapa. Umenisikia? Kama njaa, kushiba, kula, kulala, mtalala hapa hapa kwenu. Sawa? We mwanangu kabisa ni. Mimi na baba yako, bila yeye mimi nisingetoka. Umenielewa? Tulikuwa tunapendana. Sasa kwa nini nyinyi watoto nisiwapende? Unajua hapa sijui nikiinuka hapa naelekea wapi. Na wewe ndo mwanangu kipenzi. Eh? Sasa uende ukamchukua mtoto sasa hivi urudi hapa, umenisikia?
Kwani Doris na Iris wako wapi?
Wameenda shule na wale watoto hawajui chochote. Wewe ndo mkubwa hapa Zubeda, na kutegemea. Nenda akamchukua mtoto uje upike, umesikia? Sasa hivi hapa urudi, kanichukua mimi mtoto huyo.
Sawa.
Mnateseka wakati mimi nipo hapa.
Oh, lo, lo, lo. Oh, lo, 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 lo. Ona mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea, swatani zikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, nikifaranga we mwewe usinache mwenyewe nita hali nitasharukani wa ubavuni, nyonga sabuni nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kozani nyama nazikuta chini, naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa, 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 naelewa, naelewa, naelewa.
Madam. Madam.
Ona mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea, swatani zikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, nikifaranga we mwewe usinache mwenyewe nita hali nitasharukani wa ubavuni, nyonga sabuni nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa
Madam, hebu naomba nipe muda nisikilize kwa umakini sana. Huwezi kubadilisha kwamba ulishawahi kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na takriban ya zaidi ya miaka 7. Mbona mimi naishi na virusi vya ukimwi? Kama unayo unayo. Hichi ambacho unakifanya, unajinyonga, unataka kujiua, unadhani familia yako itakuwaje? Hivi unadhani familia yako baada ya wewe kufariki wanajisikiaje? Kama maradhi ya ukimwi, mbona wanayo watu wengi? Ulishawahi kusikia nani anajiua? Nani uliona anajinyonga eti kwa sababu tu una maambukizi ya HIV virus? Ulisikia wapi? Kuna watu wana magonjwa ambayo leo hii yupo kitandani kalala, yaani kiasi kwamba hata kunyanyuka hanyanyuki, lakini bado hawajinyongi, hawajiui, wala hajawahi kufikiria kufanya chochote. Madamu na afya yako njema, madamu familia yako inakutegemea, unataka kujua kama nimekukosea na unajua kosa langu ni kubwa, basi Mwenyezi Mungu analijua. Naomba unisamehe.
Usinifuate.
Madam, najua unanichukia sana, tena unanichukia mno. Ni kwa sababu ya vitendo ambavyo vimetokea. Najua ni namna gani moyo wako umeathirika kisaikolojia. Najua. Lakini kuna muda unapaswa ufahamu. Hata mimi sio kwamba nimependa kuwa na haya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sio kwamba mimi nimependa kuambukiza wewe. Isipokuwa unadhani mimi ningefanyaje? Mimi nakupenda. Madam, mimi nakupenda. Tumefanya yale yote sio kwa sababu ya kukuua. Nakupenda. Ningewezaje kukuambia kama una virusi? Nawezaje? Madam, mimi nawezaje? Please, naomba nionee huruma. Nionee huruma. Mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Nionee huruma. Madam, nakuhitaji sana katika maisha yangu.
Unataka nikusamehe? Ungeniacha nikafa ukaja kuniomba msamaha kwenye kaburi langu. Na kwa nini umekuja kwenye maisha yangu wewe? Uliamua kuniua nikakubali. Kilichofanya uje uniokoe ni nini? Wakati tayari wewe ushanimaliza.
Kozani nyama nazikuta chini, naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa.
Safina.
Kabisa.
Subiri kwanza. Hakupo sawa hapa.
Hakupo sawa? Kuna nini?
Hakupo sawa hapa.
Hakupo sawa?
Shangazi. Shangazi.
Abe. Vipi? Mbona hamwendi? Mmesahau kitu gani?
Naomba umpigie babu. Kuna shida hapa, hakupo sawa.
Kweli? Basi ngoja nimpigie baba. Halo baba. Shikamoo. Nzuri, sijui nyie huko. Baba, hao wanataka kwenda shule lakini tunaona kama hapa nyumbani hapapo sawa. Eh? Sasa tutafanyaje babangu? Watoto wakitaka kwenda shule mimi nakuwa na wasiwasi babangu. Na wewe tena ukikaa huko ndo umekaa. Na wakati unajua kabisa babangu mimi huku mauzauza kila leo, yani hakuchi, yani kila saa, yani mambo mvange mvange, tusielewi babangu. Sasa kama hivi hapa mimi mwenyewe jicho hili nimetoka Kinundu, sijui ni uwe sijui popo mbogo, sijui ni nani, sijui ni si kazi ya Mungu, sielewi. Ah, baba mimi bora nihame tu.
Babangu nimechoka. Mimi bora nihame yani. Naona wameniandama sana yani mpaka sasa watu wakienda shule kama hivi mimi najisikia wasiwasi. Yani sina amani babangu. Hapana baba, bora nihame. Sawa.
Amesemaje?
Anasema muende tu shule. Hamna wasiwasi.
Sawa.
Ila inabidi tuhame. Kae na hilo. Tuhame tu hapa basi.
Sawa.
Nawatakia kila la heri wanangu, nendeni.
Twende shule.
Mungu awasimamie.
Safina, nikwambie kitu hapa sasa. Ukisikia sauti yoyote hapa itakayokuita, usije ukaitika wala kugeuka nyuma. Sawa?
Pina.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, acha uadui. Hiyo pekee toka